Naam, hivi ndivyo hali ilivyo kutokea Mkwakwani Tanga hapa. Uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Azam. Kama unavyoona pichi inatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri hapo kesho. Rekodi zinaonyesha katika mchezo uliopita uliofanyika hapa hapa ni Yanga alikuwa mbabe mbele ya Azam, lakini ilikuwa sio Ngao ya Jamii bali ilikuwa ni kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Hivyo kwa sasa hali ndo kama unavyoona, sehemu ya kukaa watu iko vizuri kabisa, imepakwa rangi safi, lakini jukwaa mengine yale ya kule nao yapo vizuri kama ambavyo unaona hapo. Majukwaa yale ya kule ya upande wa pili yako vizuri kama unavyoona, yamepakwa rangi vizuri, masafi, yapo tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya Azam ambao wao ndio wanafungua mechi za fainali ya Ngao ya Jamii. Mara baada ya kesho, kesho kutwa ni zamu ya Simba dhidi ya Singida Big Star ambayo kwa sasa ni Singida Fountain Gate FC. Ukiachana na yote hayo, kila timu imekuja na furu mkoko jijini Tanga. Yanga na Azam zote tayari zimeshatua hapa jijini Tanga tayari kwa ajili ya mchezo wao wa fainali, tunasema wa nusu fainali kwanza, kisha fainali kufanyika baada ya kupatikana mshindi kati ya Simba na Singida na Yanga dhidi ya Azam. Yanga wamekuja na furu mkoko, Maxi Nzengeli pia Mbappe wa Kongo yupo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia yupo Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, lakini pia yupo Kennedy Musonda, yupo Gift Fred beki mpya kutoka katika klabu ya SC Villa ya Uganda, lakini pia wachezaji wengine kama Nickson Kibabage, Jonas Gerard Mkude Nungunungu pia yupo katika kikosi cha Yanga. Amesafiri, amekuja na timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaipatia kombe au taji la kwanza la Ngao ya Jamii kwa msimu huu. Hivyo mastaa wote wakina Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Crispin Ngushi, Lewis Lomalisa Mutambala, Djigui Diarra, bila kuwasahau wakina Abutwalibu Msheli Metacha, Boniface Mnata na wachezaji wengine wote. Lakini Yanga wataingia katika mchezo huu wakiwa na kocha mpya ama tunasema benchi la ufundi jipya, ambapo Miguel Angel Gamondi tayari yeye ameshakabidhiwa timu. Jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaanza na matokeo mazuri katika mchezo huu wa kesho dhidi ya Azam FC. Lakini pia kwa upande wa Azam FC, Yannick Bangala Litombo, Faisal Salumu, wote hao pia wameshatua hapa jijini Tanga tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na kama unavyoona uwanja bado unaendelea kukarabatiwa, lakini ukiwa na hali nzuri kabisa. Pitch ni ya kijani, nyasi zimestawi kabisa kama ambavyo unaona pitch ni ya kijani. Hapa anayefungwa kesho hakuna kisingizio. Pitch imekolea, sehemu ya kucheza iko vizuri, inashindiliwa, hakuna mabonde mabonde wala nini. Kwa hiyo anayefungwa kesho hakuna kisingizio cha kwamba pengine uwanja ulikuwa ni mbaya. Hapana, uwanja uko vizuri kabisa tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Azam imesajili mastaa wapya kama Alassane Diao, Sidibe, Yannick Bangala Litombo, Faisal Salum, Fei Toto, lakini bila kusahau nyota wengine wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Azam. Lakini pia ukiachana yote hayo, kocha mpya kwa upande wa Azam FC pia kama ilivyokuwa kwa Yanga ya Miguel Gamondi, lakini pia Azam FC wana kocha mpya ambaye hapo kesho ataanza majaribio yake ya kwanza kuhakikisha kwamba anaipatia matokeo mazuri Azam FC.
Feisal Salum Fei Toto yeye bila shaka atakuwa amekamia mchezo huu kwa kuwa kama ambavyo nafahamu Feisal Salum Fei Toto ametoka Yanga na kikubwa kwa sasa ambacho anakitaka ni kuhakikisha kwamba anaifanyia mazuri klabu ya Azam FC, ambapo malengo yake ni kuhakikisha kwamba wana Yanga anawakera ama anawauzi. Lakini Yanga wao wanatamba na nyota wao wapya kwa maana ya Maxi Nzengeli mpia Pacome Zouzoua, lakini pia bila kuwasahau nyota wengine wapya kama Hafizi Konkoni, striker mpya huyu wa Yanga ambaye yeye ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaficha lile pengo ama lile gepu ambalo watu wengi wanalizania kwamba lipo la Fiston Kalala Mayele Pele, ambaye yeye huyu ameondoka ndani ya Yanga akiwa ni mchezaji tegemeo na tumaini kubwa kwa wana Yanga kwa misimu miwili iliyopita, hivyo kwa sasa ameondoka. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba watu wengi wanatamani kumuona Hafiz Konkoni ambaye ni striker mpya kutoka huko nchini Ghana, basi anaifanyia Yanga makubwa na kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, anafunga yeye pamoja na Crispin Ngushi, Clement Mzize na mastrika wengine wa Yanga kama Kennedy Musonda wana deni kubwa la kuhakikisha kwamba wanaziba lile gepu ama pengo ambalo ameliacha Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa upande wa Azam FC wana washambuliaji kama Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu amekuwa ni mwiba mkali kwelikweli zinapokuja swala la mechi kubwa. Kwa upande mwingine Ibrahim Sopu naye Suleiman Sopu amekuwa ni mwiba mkali kwa upande wa Yanga, amekuwa akiwazibu mara nyingi sana, kulingana na kwamba mara nyingi ambapo Sopu amekuwa akicheza na Yanga amekuwa akifanikiwa kuwafunga. Lakini ukiachana na kwa upande wa Sopu, pia wachezaji wengine ambao wakuchungwa kwa Azam FC kuelekea katika mchezo huo basi ni pamoja na akina Sospeter Bajana, Lianga ambaye amekuwa ni msumbufu kwelikweli, lakini bila kumsahau mchezaji mwingine katika eneo la kiungo James Akaminko ambaye huyu ndani ya Azam kwa sasa amekuwa ni mfalme katika eneo la kiungo, kwa maana ya kwamba mambo anayoyafanya katika eneo la kiungo yalisababisha Yanga kutamani kumsajili James Akaminko katika msimu uliopita, lakini ikashindikana. Hivyo James Akaminko ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kuchungwa na klabu ya Yanga hapo kesho. Lakini pia kwa upande wa Yanga kikosi chao wanatamba kwa kuwa wachezaji wao wote muhimu wapo, lakini kwa Azam FC yani Kibangala ana wasiwasi wa kucheza kesho kulingana na kuumia katika michezo mbalimbali katika mazoezi ya timu hiyo waliofanya huko Chamazi jijini Dar es Salaam. Kila laheri Yanga, kila laheri Azam, kila laheri Singida, kila laheri Simba katika mchezo wenu wa kesho.